There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my good friends. I'm here again. By the way, kwanza nishukuru wale watu ambao wamesubscribe ndani ya Manya Media. And by the way, kama wewe hujasubscribe, naomba ufanye hivyo na Mungu akubariki. Najua hii video ambayo naenda kutoa leo tena saa hii kuna watu itaenda kuuma matumbo, lakini ukweli lazima tuseme. Yesterday nilikaa na nikaangalia vizuri, Officer Dennis was about to kidnap himself. He was about to kidnap himself. Mimi ninasema hivyo nikiwa na confidence, nikiwa na ukweli, and I can prove to you that Officer Dennis is doing the business on YouTube, is making the content, is not searching for the OCS. Peta kucha tuambie ukweli kile kitu ambacho anakifanya. Manake hizi vita zenye anataka kujiingiza ndani eti ni OCS, ni OCS, ni OCS. I can tell you OCS is nowhere to be seen. OCS angekuwa amesukuma. OCS angekuwa amemwacha hivyo hivyo. OCS angekuwa amemuonyesha the drama. Sasa ameenda ametafuta vijana wengine hapo, alafu akuje kutuambia eti ni vijana ambao wametumwa na OCS. Ai. My good people, nyinyi mnapoangalia hii mambo hivi, what comes into your mind? Unajua mimi ninataka tu mniambie. And yesterday I told you I stand to be rectified kama kuna mahali nimeona vibaya. Manake if Officer Dennis was a true IPOA officer, hangeanza kupita up and down kama mtu mwenye ajui anaelekea wapi, kama mtu mwenye ajui anachokifanya ni nini. Manake ni mtu mwenye alikuwa aenda process apate arresting warrant, aende mpaka kwa OCS amuarrest, na anaenda antu that police station yenye anafanya kazi amuarrest. Manake if it's an evidence of what OCS has been doing, iko tena kwa wingi sana. Mimi nashangaa kile kitu chenye alikuwa anasema eti anataka kutafuta ili akipate aweze kumuarrest OCS. I'm wondering ni kitu gani? Sasa nimesikia anataka achangiwe anunue kamera. We, wacha tuambie is making content. Yes. True. Wacha chance, wacha huyu jamaa Dennis akuje atuambie. Mimi kama Dennis nikiwa kwa akili zangu, I chose to do content on YouTube na nimeamua I'm going to invest on YouTube so that we understand kile kitu ambacho anafanya. Asianze kujificha tu behind the corners. Sema tuelewe unachokifanya ni nini. Direct. Mbona uhide hide behind the corners? Sema tu the truth, hakuna mtu mwenye atakupiga. Hakuna mtu atakupiga. Tujue you are a content creator. You are not an IPOA officer. Badala ukae ukihide under the IPOA officer, under the IPOA name. Hata office umeenda umenunua bendera ya Kenya ukahang, ukatengeneza ka office. I can also make an office. Niweke makaratasi makaratasi nijaze hivi.
Alafu ninunue bendera ya Kenya nisimamishe hivi. Siko hapa Nairobi, ukienda Eastleigh unapata bendera za Kenya mingi zinauzwa. Sasa mtu akiangalia hivi akiona mpaka bendera, this is an IPOA officer. Officer Dennis Kapapa, help us. Wapi? Unajua mimi niliamua nikasema hapana, ukweli mpaka tuambiwe, na mimi sitanyamaza mpaka nione Officer Dennis ametuambia ukweli. Manake sasa ukisikia mtu mwenye alikuwa ni IPOA officer ameenda into a mission asaidie, amerudi ameanza kufanya content na simu, ameona hapa sasa I can invest here, ameanza kuchanga anunue kamera. So what comes into your mind? Huyu mtu anataka kukaa hapo mahali amefika, hapo ndiye anakaa, amefika. Wacha tuambie ukweli bwana. Mimi unajua sometimes huwa sipendi mtu ambaye anatumia jina ya watu wengine na analitumia. Unajua kuna there is a way unaweza ukatumia na ukakaa vizuri tu, lakini especially hii kesi ya DCI Fred sitaki mtu acheze nayo, manake wherever mahali DCI Fred yuko is not safe. DCI Fred hayuko katika hali mzuri, alafu mwingine amechukulia hivyo, ameanza kutuambia yeye ndiye anafanya hiyo kesi, but mimi nikijaribu kuangalia I don't see any progress, any progress at all, hakuna. So what can you tell us, Officer Dennis, the IPOA officer? Sawa, it's okay. Mimi sijakataza, mimi mtu asiniletee hapa maneno akasema eti Amanya, oh, amesema tusichangie Officer Dennis pesa, oh, anataka kununua kamera tusimchangie, oh, ah, ah. Mimi sijasema. Na mimi mwenyewe kamera yangu sikuitisha mtu pesa ninunue kamera. I didn't. Na hata sisikii vibaya eti kwa nini mimi sikuitisha pesa ya kamera. I don't. Kama unampa pesa ya kamera, you just give. No problem. Lakini mimi kile kitu ambacho niko concerned nacho, I need the truth. Because ile kazi yenye Officer Dennis aliletwa kufanya ilimshinda. Na mimi niko na confidence nikisema kazi ilimshinda. Maana chenye aliletwa kufanya is to arrest the OCS. Maana yeye alikuwa ni IPOA officer. OCS amefanya makosa. Kazi yake ilikuwa kumarrest OCS, kumchukua apelekwe kotini, afunguliwe kesi na mambo ingine ifuate. That was the deal. Alipokuja tukamshuku, he is not an IPOA officer. But tulipoambiwa anaweza akawa ni IPOA officer, tukasema anyway, haina shida, kwa sababu tumeambiwa, wacha tuamini hivyo, tumwache afanye kazi yake. Hata yeye akasema, please give me time, I'm going to do my job. I will prove to you that I, Dennis, am the IPOA officer. Tukasema okay, do it. Akafanya kazi, hatujakataa. Akamsaidia mpaka Sinedifu akapatikana. But ile kitu ambacho ameletwa akuje kufanya ilimshinda, na mwenyewe akasema na kinywa chake, siwezi kumarrest OCS. Ndio sasa tukaangalia hapo tukasema no, kumbe huyu na OCS ni kimoja. Alikuwa anafanya undercover ya kumsaidia OCS. Vile Officer Charles pia alikuwa anafanya huko kwa magaidi, lakini anafanya kwa upande wa CNLF. That is what Officer Dennis was doing. Officer Dennis na Bravo na OCS ni kimoja. There is no difference. Mwenye anapinga aniambie ni kivipi. And as time goes by, Mtakuja kuamini chenye ninawaambia. Mtakuja kuona peupe hivi. Mtakuja kuona. Saidia gaidi aendelee kutafuta njia ya kumkandamiza Senior Dave. I'm telling you that, na mtakuja kuona. Manake Bravo umetafuta njia ya kumwangamiza Senior Dave for a long period of time, wameshindwa. Mpaka sasa hivi mahali imefika bado wameshindwa. And I think that is why wamemleta Officer Dennis ambaye ni gaidi, wamemweka hapo kama mtu mzuri. You may come to realize hata ile siku wakienda Lamu, that is the time walikuwa wanataka kumalizia hawa watu, lakini ikashindikana. Maana ilifika mahali mpaka Officer Dennis anaitwa njoo tuongee na wewe, ni private, alafu DCI Fred wakuja baadaye. Why? Hatukupata majibu. Those people walikuwa kimoja, na hata saa hii you can tell, manake saa hii anaanza kutafuta tools za kumfight Senior Dave. Yesterday nimeona anasema eti sijui colleague wake, sijui amemuita, amemwambia aende kukutana na sijui wapi, alafu akifika huko akute magaidi wako huko. Colleague, saa hii ndio unatuambia colleague wako amekuwa gaidi, anataka kukusetia magaidi, lakini for how many years mumekuwa mkifanya kazi na yeye? Turudi, miaka mingapi mumefanya kazi na huyo colleague? Saa hii wakati umeingia kwa YouTube ndiye ameanza kukusaliti. Sometimes mimi huwa nawaambianga ukweli, muangalie vizuri, muangalie vizuri taratibu, msije mkapata mmepepwa kitoto, maana baadaye wakati utakuja kurealize you are contributing to a goon, you will regret. Na mimi sijakataa mtu asicontribute, sijakataa, ila nimewaambia ukweli. Kama anasema ni uongo, ninasema hakuja atuambie yeye ni IPOA officer na atuambie basi sasa hivi, maana kile kitu ambacho kinanikasirisha zaidi, DCI Fred is in problems, ako kwa shida. I expected Officer Dennis wasaidiane basi na Senior Dave kumsaidia DCI Fred. Mbona yeye amejitenga, amejiweka huko kando, anaendelea kuchanga pesa ya kununua kamera, aendelea kufanya nini nayo? Kamera ndio itaenda kuarrest OCS. My good people, mbarikiwe, tuwe na wakati mwema, na mwenye ataona Officer Dennis amsalimie, amwambie Amanya amemsalimia.